Wa dunia anataka azibu dunia.
Tokomi na suka mokili, bien-aimé. Alingi abebisa mokili oyo.
Utayarishe watu ambao unajua, uambie ya kwamba siku zimefika mwisho, dunia inafika mwisho.
Tobongisa bato oyo bazoyeba. Oyebisa bango ete mokili ekomi na suka. Mokili ekomi na suka, bien-aimé.
Tumeona yote yenye Yesu alisema, tumeona yote yenye walisemake itakuwa.
Tosi tomoni nyonso Nzambe alobaki. Tomoni nyonso alobaki ekozala.
Mtoto anaua mama yake, baba anaua mtoto yake, baba anazala na mtoto yake, mtoto anaua shangazi yake.
Mwana azoboma mama na ye, papa abomi mwana na ye, papa aboti na mwana na ye, mwana abomi tata mwasi na ye.
Zamani ilikuwa vitu vinasikilika tu, lakini kwa leo tumeishi yale ambayo inabakilia ni kuona tu Yesu kuja na parapanda imelia.
Na suki ezalaki biloko ezoyokama kaka boye, mais lelo tozobika yango. Oyo etikali kaka eza komona kaka Jésus Christ azoya. Mpe parapanda esi ebetami.
Kama leo ninakuambia toka ndani ya mabaya, Yesu anakuja.
Lokola lelo nazoyebisa yo, bima na kati ya mabe, Jésus Christ azoya.
Sauti yangu ambayo ninaongelea iko kama train yenye nataka na accoste, inapiga sauti, mwenyeko mjia aweze kutoka, kwa maana train wakati inakuya ikafunga frein, inaendaka shimama après 200 mètres ama 500 mètres, kwa maana inakuwaka na mbio na inakuwaka inabeba sana.
Mongongo nazosolola eza lokola train oyo ezokende kotelema, ezobeta popo, oyo aza na nzela alonga kobima, parce que train ntango ezoya, soki ebeti frein, ekenda kotelema après 200 mètres bien 500 mètres, po ete ezalaka na mbangu mpe ezalaka ezomema makasi.
Ni kama vile Yesu anakuya anapiga tarumbeta kwa sauti ambayo ninakwambia ya kwamba toka ndani ya mabaya, Yesu anakuja akakukuta mahali huko, hautaona Mungu, utaenda mahali pabaya.
Eza lokola Jésus Christ azoya, azobeta trompette na mongongo nazoyebisa yo, koloba ete bima na kasi na mabe, Yesu azoya. Soki akuti yo bisika ozali, okomona Nzambe te, okokende bisika ya mabe.
Haleluya!
Amen.
Pendwa, tuache kuzunguluka sana.
Bien aimé, totika kotourner na kati na masumu.
Unajua tunakuja kwa kanisa, tunakia tafuta vitu yenye tuko nayo.
Toyaka na église, toyaka koluka biloko toza nango.
Haleluya.
Amen.
Nilifuata leo mtumishi wa Mungu wa Thomas,
Nalandaki lelo mosali na Nzambe ya Toms azoloba na biso boye, alobi bachrétien boyaka na église, objectif moko kaka, tozwa mbongo.
iko natuelezea hivi. Anasema wa Kreti munakiaka kukanisa, objectif moja tu, tupate franc. Haleluya.
Amen.
Tupate mabunyumba, tupate magari.
Tozwa balibala, tozwa mituka.
Tena unatoka kwenu kunyumba unakia tolea kufranga yenye uko nayo, olie uweze kukia kutafuta yenye hauna,
Tellement bimi na ndako na bino, oye kopesa na mbongo oza, oye oyoka koya koluka oyo oza nango te, eza Kristo eza na kati na yo te, mais oluki oye koluka nde mbongo awa.
ambaye ni Kristo haiko ndani yako, unakia tafuta pesa. Haleluya.
Amen.
Mungu ananituma nikwambie, tunabakia na siku kidogo.
Nzambe atindi ngai nayebisa yo, totikali na mokolo moke.
Anasema linda sana kile ulicho nacho, siku zinakuja mbaya.
Alobi batela makasi oyo oza nango, mokolo ezoya mabe.
Mpendwa, nitakwambia kanisa leo wahubiri tena habari za kuja kwa Yesu.
Bien-aimé, nakoyebisa yo, église lelo bazoyebisa sango ya kozonga na Nzambe.
Leo watoto wa Mungu wanapenda matabiri.
Lelo bana Nzambe balingi prophétie.
Utaenda Ulaya na dhambi yenye uko nayo, utaenda Ulaya na masturbation yenye unafanya, utaenda Ulaya na uongo yenye uko nayo, utaenda Ulaya na ushasema mamako anakufa na babako iko.
Okokende poto na masumu oza nango, okende poto na masturbation osalaka, okende poto na lokuta oza nango, okokende poto. Osi oloba kuna, olobi papa na yo akufi, mama na yo akufi, et pourtant baza vivant.
Mimi balichinjaka bazazi yangu
Oh, babomaka baparents na nga na bitumba ya mavivi.
kuvita ya mavivi, unaleta na mafoto yenye kwa bazazi yako, babako iko hai.
Opesi mpe bafoto eza baparents na yo, papa na aza vivant.
Kisha Mungu wa mbinguni abariki bongo yako, uende Ulaya.
Et puis Nzambe ya lola apambola lokuta na yo, okende poto.
Unakia pa pastor, uniombee, nilishakaweka nani yangu kubarefishe,
Oyeba pasteur, osambela mpo na ngai, natiaka déjà badocuments na ngai na ambassade, nalingi nakende poto, nasunga yo na lokuta na yo, okoya nasambela mpo na yo, okokende te.
mimi nataka niende Ulaya nikusaidie kubongo yako, ukakuya mimi nakuombea, wewe hautaendaka. Haleluya.
Amen.
Nikakuombea tu, kama ulisemaka bongo ndani ya ile madokima yako,
Soki nasambeli mpo na yo kaka, soki oloba kaka lokuta moke na document wana, totie cadenas, otikali na yo awa.
huyo mimi natia kadena, mimi natia kadena, unaikala.
Natie cadenas, ofandi.
Lakini Mungu ana uwezo ya kuweza kupeleka Ulaya bila kuenda sawa refugee.
Mais Nzambe aza na makoki ya kolonga komema yo na poto sa kokende lokola réfugié.
Anapaswa kubariki na pesa.
Akoki kopambola yo na mbongo, ozwi kaka visa lokola moto nyonso, okei mpe ozongi, eza possible.
Unakata visa sawa mtu yote, unaenda na unarudia, inawezekana. Haleluya. Nani anaamini kama anaweza pata 1 million de dollars?
Amen. Nani andimeli yango soki akoki kosala yango?
Nani anaamini kama anaweza pata 1 million de dollars?
Nani andimi soki akozwa 1 million de dollars?
Wa kwanza. Haleluya.
Nga naza ya liboso,
Kwa maana nakwambia siku ya leo uandike, baraka za Mungu hazina limite.
parce que nazoyebi biso mwa lelo okoma, mapamboli na Nzambe eza na limite te.
Tuko na baba mwenyewe, yeye mwenyewe dunia.
Toza na papa oyo ete aza mokolo mokili.
Pesa yote kwa ndani ya dunia ni ya baba yake.
Mbongo nyonso na mokili eza papa na ye.
Kama baba anipe leo, maana yake si eneza mwaka.
Soki papa apesi ngai te, nakokisi nano mbula te.
Haleluya.
Amen.
Kidogo kiko pale.
Naza na kamutuka na nga moke kaza libanda wana.
Niko na garçon wangu wa mdogo kwa pa Eli.
Naza na mwana nga moke ya Eli aza awa.
Hata nilombe kotake mara ngapi atembeze gari siwezi mpa.
Ata asengi nga kota combien de fois nakoki kopesa ye te.
Mwa ile burefu yenye kona na butoto yenye kona, nikampatia gari anaenda igonga ama anaenda uwa mtu, nitaambia chunga ukomale, ukisha komala nitakupatia gari utembeze.
Na molai wana aza nango, na bomwana wana aza nango, soki napesi ye mutuka ake kobebisa yango, obi ake koboma mutu. Toyebisa zela okola, ntango okokola nakopesa mutuka otambwisa.
Na ndio maana kama leo hauyaona, Mungu kukubariki anapenda ukomale, anapenda ukomale, umukaribie, umukaribie.
Yango soki omoni te lelo, Nzambe akopambola yo. Aza na linga okola, azolinga okola na opusanela ye, opesa ye elikya.
Umoja yako na Mungu itafungula baraka.
Bomoko na yo na Nzambe ekofungola mapamboli.
Ndio maana mimi subiri yake sana baraka.
Yango nga nateyaka makasi mapamboli.
Mimi nahubiriaka mtu kukaribia Mungu.
Nayebisaka bato bapusanela Nzambe.
Juu wakati unakaribia Mungu, baraka ni matabishi ambayo Mungu anaongeza kwa umoja wako.
Mpo ntango opusaneli Nzambe, mapamboli eza yango kaka. Mapamboli ezaka matabisi oyo Nzambe azobakisa na kati na bomoko na yo.
Haleluya. Na kitu kingine nitapenda nikwambie,
Amen. Eloko mosusu nakolinga nayebisa yo, prière.
maombi. Kwa mtu mmoja alikuwa ananiambia, papa, maombi
Eza motu mosusu atunaki nga papa prière eza eyano, epesaka eyano.
iko jibu, inaletaka jibu. Maombi inafungulaka.
Prière efungolaka.
Sasa nikamwambia maombi,
Nayebisaki ye prière, yo oyebi eza nini?
wewe unajua ni nini? Asa ni maongezi ya mtu na Mungu.
Alobi eza masolo ya mutu na Nzambe.
Haleluya.
Amen.
Unajua normalement maombi
Oyebi normalement prière mosala nango eza nini?
kazi yake iko nini? Kazi ya maombi haiko jibu.
Mosala prière eza eyano te.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya maombi haiko jibu.
Mosala prière eza eyano.
Kazi ya maombi ni kukuunga wewe na Mungu wako.
Mosala prière eza koattacher yo na Nzambe na yo.
Unajua pourquoi Mungu akubariki anapenda uombe?
Oyebi mpo na nini Nzambe azopambola te? Alingi osambela, alingi oyeba ye nanu.
Anapenda umjue. Haleluya.
Amen.
Wakati unajua Mungu, wakati unamfahamu Mungu vizuri, hauwezi kuwa sawa sawa na mwenyewe amjui.
Ntango oyebi Nzambe, ntango oyebi Nzambe malamu, okoki kozala lolenge moko na oyo ayebi ye te.
Wewe uko na babako kunyuma na uongea yake.
Ozala na papa no na ndako, bosolaka na ye te.
Sasa unasikia baba yuko kunyumba, unataka kuongea naye, unataka kuongea naye, unasikia uchungu ya kuongea na baba yako.
Ntango oyoki papa aza na ndako, olingi osolola na ye, oyoki mpasi ya kosolola na papa na yo.
Sio naka mtoto sawa ule,
Namona nanu mwana lokola oyo wana te.
na nitasema kama mtoto ule kichwa haifanyi.
Nakoloba mwana wana peut-être motuna ezosala bien te.
Haleluya.
Amen.
Sie kama watoto ya Mungu tujue ya kwamba dunia ambayo tuko nayo imefika mwisho, na watu ambao tuko nao wote chini ya jua.
Biso lokola bana na Nzambe toyeba ete mokili oyo toza na kati ekomi na suka, mpe bato oyo toza na bango nyonso na se na moi.
Acha nikufungulie kidogo
Tika nafungolela yo moke
mahali yenyewe wanasema malaika
bisika balobi ba ange
walishuka wakazaa na watoto ya Mungu.
bakitaki mpe babotaki na bana ya bato.
Wale watoto ndio watoto gani?
Bana wana nde bana nini?
Manake chini ya jua hapo kuko desushi.
Na se na moi awa eza na race mibale.
Ukachunguzia Noe, Noe haiko mtakatifu.
Soki okanisi malamu, Noe azalaki mosantu te.
Ni mtu mwenye kisha gharika aliweza kunywa pombe.
Eza moto oyo après déluge amelaki na ye.
Kitu ya kwanza yenyewe Noa aliwaza kisha gharika ni kupanda mvinyo kwanza.
Eloko ya liboso oyo Noe akanisaki après déluge, alonaki nanu mwa.
Manake Noa hakukuwa mtakatifu, hapana.
Eza koloba Noe azalaki mosantu te.
Noa alipata neema ya kuweza kusabulika na Mungu, kwa maana alikuwa na sushi imene.
Noe azwaki kaka grâce ya kozala compté na Nzambe parce que azalaki na race ya bahumain.
Ndani ya watu walikuwa katika siku ile, Noa ndo alikuwa mtu ambaye aliumbwa na Mungu.
Na kasi na période wana bato wana bazalaki, Noe azalaki moto azalaki na kasi na bonzambe.
Lakini wale wengine wote walikuwa malaika, walizaa na watoto na wakazaa watoto ya watoto wengine.
Baoyo nyonso wana bazalaki race ya baange wana babotaki na bana ya bato.
Unaweza kuwa na rafiki yako na iko na mwili ya sawa mtu, mena haiko mtu.
Okoki kozala na camarade na yo oyo aza na nzoto ya bomoto, mais aza moto te.
Iko na mwili ya mtu, mena haiko mtu.
Aza na nzoto ya bomoto, mais aza na race ya bomoto, mais race na ye aza na race ya badémon.
Sushe yake niko na sushe angelique. Tena bale watu wanakuwa na akili ya mingi sana.
Mpe bato wana bazalaka na mayele ya makasi mpenza.
Ukamwambia maneno ya Mungu, anamwambia achana na maneno ya.
Soki oyebisi esango ya makambo na Nzambe, so otikelanga makelele.
Na wale watu wamerafikiana na watoto wa Mungu wakokota ndani ya njia mbaya.
Mpe bato wana basali bocamarade na bana na Nzambe mpona kobimisa bango na objectif bakende na bango mosika.
Unajua wakati Mungu aliadhibiaka dunia, akayalisha dunia na maji, batu bakakufa.
Ntango Nzambe abebisaki mokili, atondisi mokili na mai, bato bakufaki.
Wale watu walikufaka wakati mai iliyalaka.
Bato wana bakufaki après mai kotonda.
Mtu hakufaki, mtu iko esprit, mwili njo na kufaka.
Moto akufaka te, bien-aimé. Moto aza esprit, nzoto nde ekufaka.
Wakati Esprit des eaux.
Ba esprit ya mai.
Na ile ma esprit des eaux kuleo nanjaa kamata mwili ya watu
Ba esprit wana ezalaka na kati ya mai. Ya lelo ezwaka nzoto ya moto, eposséder nzoto ya moto.
inaivala, inakuya kutafuta wanawake chini ya juu, inakutana nao na inazala nao watoto.
Eye koluka mpe bana basi awa na se na mokili. Ekuta na bango mpe eboti na bango bana.
Na unakuta mtoto anazalika juu alibebewa na mama mzazi sawa mtu, anakuwa na mwili sawa mtu, lakini sushe yake haiko ya mtu.
Okuti mwana botami pasi abotamaki na mama lokola moto, akomi na nzoto lokola moto, mais race na eza bomoto.
Unaweza mwelezea maneno ya Mungu, anasikia haiko vitu ya kwao, kwa maana kwao ni wapuuzi.
Okoki koyebisa ye sango na Nzambe, ayoki yango eza ya bango te, parce epa na bango bato baza baignorant.
Unaweza mwambia pia twende kanisani, anakwambia mie kanisa haikwake yetu.
Okoyebisa yaka tokende na église, ayebisi yo nga église ezalaka yanga te.
Mpendo, wale watu wiko kudunia na tunaona kuwa marafiki yetu na tunatembea nao pamoja, na ni wa kwanza kutupeleka ndani ya mabaya.
Bato wana baza na mokili, tozomona bango mpe bakomi bacamarade na biso, tozotambola mpe na bango elongo. Bango mpe nde ya liboso mema biso na kati ya mabe.
Unamwona ni mtu lakini si mtu, ni pepo ndani ya mtu.
Omoni aza motu, mais aza moto te, aza démon na kati na moto.
Haleluya. Na ndio maana nitakwambia fanya angalisho na rafiki yako.
Amen. Yango wana koyebisa yo, sala keba na camarade oza na ye.
Ule mwana anakuambia achana na maneno ya kanisa.
Oyo azoyebisa otikala makambo église wana.
Depuis walianza omba mpaka leo wamekuwa
Depuis babandaka kosambela, lelo baza wapi?
normalement tukiweke omba juu tupate.
Normalement toyaka kosambela Nzambe mpo tozwa te.
Tushakapata zamani.
Tosi tozwa na biso kala.
Yesu kukufa tu kumsalaba na kufufuka
Jésus Kristo kokufa kaka na ekulusu mpe kosekwa eza mapamboli oyo toza yango ya seko.
ni baraka ambayo tuko nayo ya milele. Tunakujaka kuomba kanisani kutafuta kujua baba yetu ni nani, namna gani baba yetu anasema na anasema tufanye nini, na kwa nini anapenda tumkaribie.
Toyaka kosambela na église koluka koyeba papa na biso aza nani, lolenge nini papa na biso azosolola mpe azoloba tosala nini, mpe mpo na nini alingi topusanela ye.
Ile ndiye tunatafutaka kanisani.
O wana nde toyaka koluka.
Lakini pesa ishakapatiwa zamani, na kama hauwezi kuaccéder kufranga yenye Mungu alikupatia,
Mais mbongo esi epesamela biso depuis kala. Mpe soki ozolonga kokɔta te na mbongo Nzambe apesa yo, esengeli oyo atolakisa yo.
inaomba kuwe ufundishiwe. Haleluya.
Amen.
Mkristo iko mtu mwenye iko tajiri kupita kila mtu yote mdunia.
Mokristo aza moto oyo aza riche koleka moto nyonso na se na moi.
Wewe tu mwenyewe unajua Kristo ndani yako.
Yo oyo oyebi kaka Kriste na kati na yo, okoki kokende na yo poto ngonga nyonso,
Unaweza enda Bulaya sani saa. Unaweza uza mabitu, manyumba, magari sani saa, hauna wakati.
okoki kosomba biloko wana ngonga nyonso.
Isifitu babako Mungu aite. Wewe huko unatumika, mtu mwingine anaweza tumika na kuletea pesa, unauza kitu.
Il suffit kaka Nzambe na yo abenga yo, ozosala te, mais Nzambe aza capable ya kobenga moto mosusu ayela yo mbongo mpe osala.
Haleluya.
Amen.
Mchana ya leo ninakuja kuambia kitu, nimeongelea vitu vitatu.
Moi na lelo naye koyebisa yo, nasoli mpona biloko misato.
Kitu ya kwanza nimekuambia dunia imefika kumwisho.
Eloko ya liboso na soki mokili ekomi na yo, oye na église,
Wewe umekuja kukanisa, usiache mtu mwingine nyuma.
kotika moto mosusu nsima te,
Usibakie na ile habari ya Yesu ndani ya moyo wako bila kuleta wengine kwa Yesu.
kotika na sango ya Yesu wana na kati na motema na yo, sango ya bango epa na Nzambe eza na eyano ye, mais eyano wana otika nango yo moko.
Kwa Yesu kuna jibu ndio, lakini jibu sibakiane nao wewe peke. Ambia, tangaza habari za Yesu.
Ah, bema sango na Nzambe,
Ambia watu ya kwamba Yesu akingali na tenda.
yebisa bato ete Nzambe azosala, Nzambe aza ya solo, aza histoire te.
Yesu iko réel, haiko histoire, hapana. Haleluya.
Amen.
Uambie watu ya kwamba tena dunia inafika mwisho, na mwenye dunia anataka azibu dunia,
Oyebisa bato ete mokili ekomi mpe mokolo mokili alingi abebisa mokili,
kwa maana mabaya imekaribia.
parce que mabe esi ekomi ebele.
Ni wakati ya kuingia ndani ya safina.
Ekomi moment ya kokɔta na kati na arche.
Safina ni nini?
Arche eza nini?
Maisha ya Ukristo, ya kuamini Kristo, ya kutembea ndani ya uoga na ya Mungu, ya kuamini Mungu.
Eza vie ya bokristo, ya kondimela Kristo, ya kokɔta na kati na ya kondimela Yesu.
Haleluya.
Amen.
Kutangaza habari ya Kristo.
Komema sango na Yesu.
Kitu ya pili nakwambia, fanya angalisho na marafiki unayo wao.
Eloko ya mibale nalobi, sala keba na bacamarade oza na bango.
Sio kila mtu anavala mwili ya mtu njo mtu.
Eza na motu nyonso te alati nzoto ya moto nde moto.
Haleluya.
Amen.
Kitu ya tatu ninakuelezea ambayo niliongelea, ninasema dunia iko na hali sawa sawa na wakati ya Noa.
Eloko ya misato nalobi, oyo toti kosolola, nalobi mokili eza na lolenge moko ya Noe.
Na vile watu waliolewa na kuoa ndio vile tuko nafanya leo.
Ndenge bato babalaki mpe babotaki, yango nde tozosala.
Kuko siku italamuka inageuzwa.
Eza na mokolo ekolamuka mpe kobaluka.
Na nimekwambia hii yenyewe unasikia ndio nasemaka tutasikiaka parapanda Italia, njoo hii yenyewe nakwambia.
Yango oyoki lelo okoyoka balobaka, okoyokaka trompette ekobetamaka, yango ezobetama lelo.
Unaya watu wanangoaka parapanda ya bakibangwiste ile ndio Yesu atokee.
Bato bazelaka trompette ebeta neti ya bakimbanguiste nde Jésus aya.
Trompete ya
Ebetaka te.
Trompette yenye nasikia ni hii yenye parole yenye Mungu ananitia ndani nikwambie.
Trompette ozoyoka eza parole Nzambe atie na kati na ngai nayeba
Kukwambia ya kwamba Yesu anakuja.
koyebisa yo te Yesu azoya.
Ndio kuambia kwamba train iko natokea huko nataka simama.
Koyebisa yo ke train ezobimela kote elingi etelema.
Parole yenye inakuja kwako asubuhi ya leo.
Parole oyo epa na yo liboso na ntongo na lelo.
Usibakie nayo, tangazia mwingine.
Kotika boye te, yebisa moninga.
Kuna watu ambao hawajue hii neno yenyewe ninakuambia.
Eza na bato bayebi parole te nazoyebisa yo.
Kuna watu wenyewe wajue kama Yesu iko nakuja.
Eza na bato bayebi te ke Jésus Christ azoya.
Kuna watu wenyewe wajue ya kwamba mwisho wa dunia inakaribia.
Eza na bato bayebi ete ke molimo suka mokili ekomi.
Na kuna wale wanangoja wewe njoo uambie ili wasikie.
Eza na bazozela yo nde oyebisa bango mpo ete bayoka.
Na ukanyamaza utasambaka juu ya nafsi zao.
Mpe soki ofandi kimia, okozwa charge ya âme na bango.
Yesu anakuja.
Jésus Christ azoya.
Haleluya.
Amen.
Yesu anakuja.
Yesu azoya.
Kitu ambaye nitapenda asubuhi ya leo,
Eloko nakoyebisa yo na ntongo na lelo, nga na yo tofungola.
mie na wewe tufungule. Unajua ulimwengu ya hii ya kiroho ya giza
Oyebi monde de ténèbres ezosala makasi.
inatumika sana. Leo banaweza kuumba, banaweza kukamata uumbaji wa mtu,
Lelo basali forme ya moto,
banakamata sperma ya mtu banaitrafikie kwa kuweza kupatia sex ya mtoto muona taka,
basali yango mpo basala mwana ya race oyo olingi.
na banaitia murobo. Hapana mtu, robo inabeba hayo mtoto na komala, robo inazala.
Batia yango na kasi na robot, robot ememi yango mpe aboti mwana.
Ukataka sasa mtoto wangu mpatie macho ya bleu, banamtia bleu.
Soki olingi bapesa mwana no miso ata ya rouge, bapesi ye.
Use mtoto wangu akuwe mrefu wa metre fulani, banamumesure atakomalaka mpaka ile niveau.
Soki olobi mwana na nga aleka ata bandako nyonso, basali ye kaka ntina niveau wana.
Ile yote ni maisha kiroho wanaileta kimwili.
Wana nyonso eza vie ya molimo, basali yango na bonzoto.
Sie sawa wa Kristo inabidi na sie tutumike sana kuleta watu kwa Yesu.
Biso lokola bachrétien esengeli tosala makasi komema bato liboso na Nzambe.
Uniambie mwaka ilianza umeleta nafsi ngapi kwa Yesu?
Yebisa année ebandaki, omemi âme combien liboso na Nzambe?
Na bado ulileta wenyewe ulileta, umefuatilia nani na nani hafike na nani kunaendelea kutumikia Mungu.
Mpe baoyo oyaki na bango, ozolandela nani, nani azokoma te mpe nani azokontinue kosalela Nzambe.
Okay, tangu we uko mwai mwaka umetumikia Mungu kazi gani?
Depuis yo ozali na kasi na année oyo, osaleli Nzambe mosala nini?
Kazi ya Mungu inakuhitaji wewe.
Mosala na Nzambe ezobenga yo, eza na posa na yo.
Iko na lazima yako. Unajua Mungu hatatoka mbinguni akuye kugusa mtu.
Oyebi Nzambe akobima na lola te aya kosimba moto, mais Nzambe akobima na lola,
Lakini Mungu atatoka mbinguni analoge ndani yako kupitia kitu yenye wanaita Saint-Esprit.
afandi na kasi na yo kolekela eloko bazobenga Molimo Mosantu.
Saint-Esprit iko esprit yenye iko au-dessus ya dunia mzima. Ya
Molimo Mosantu eza molimo, eza esprit, eza likolo na ba esprit nyonso na mokili.
Amen. Alléluia.
Amen.
Esprit, Saint-Esprit iko yule ba esprit yote chini ya jua.
Saint-Esprit eza esprit oyo eza likolo na ba esprit nyonso na se na moi.
Normalement Mkristo hawezi ogopa mlozi,
Normalement mokristo akoki kobanga ndoki te, okoki kobanga nganga te.
hawezi ogopa mfumo. Mfumo akafika mbele yako ufuate tetemeki,
Il faut nganga nde akoma liboso na yo abanga, abenga yo père, abenga yo mère, abenga yo mokonzi,
akuite vie, akuite me, akuite mkubwa. Juu yenye iko ndani yako plus puissant que iko ndani yako.
parce que oyo eza na kati na yo eza makasi koleka oyo eza na kati na ye.
Ninakuita asubuhi ya leo kutangaza habari za Yesu.
Nabengi yo na ntongo na lelo komema sango malamu.